Tumalizie hii ya mwisho. Bwana, mtani wako kuna songo mbingo linaendelea kati yake na mchezaji wake tegemezi Feisal Salum. Hii Mzaramo unaweza ukaizungumzia kwa namna moja ama nyingine juu ya sakata lile, lakini pia kuelimisha pia baadhi ya wachezaji au pia vilabu vyetu kwenye ligi kuu kuhusiana na sakata lile pale. Kwa upande wako limekugusa ama unaweza kuizungumzia?
Unajua ukiangalia kwenye mpira na mtu na maisha yake ya mpira, ndio maana leo unaweza kuona mtu anahuzunika na uchungu hata ukitumikia klabu kwa nguvu zako zote, baadaye wanakwambia tunakutakia maisha mema. Pale ukiona hivyo kwamba kiwango chako kwa wao hao kimekwisha. Sasa yule kama kiwango bado kipo, vile walivyokuwa wanamchukulia oya oya. Umeona walivyokuwa wanamchukulia hiyo. Kwa hiyo ile kama mshike mshike ndege tunduni, kwa hiyo kachurupuka, anaruka tena. Kashachurupuka pale. Kwanza uuzwi, ujue wale watu wananongwa, uuzwi pale, uuzwi hata utakiwe na nani, uuzwi haswa uwe tegemezi, uuzwi. Kwa hiyo vizuri, mtoto kajielewa mapema, ameamua kupuruchuka na aendelee na uzi wake kupuruchuka, kwa sababu unakaa ukitaka kuwajua mashabiki wa Yanga marimbukeni. Sawa sawa, Marimbukeni. Maana aliwahi kusema Haji Sunday Manara, aliwaambia kuanzia mashabiki mpaka viongozi wakiwa kwenye jambo la Yanga kama marimbo, ubongo wao kama hauko vizuri. Yani hili naamini mimi. Kwa sababu gani naamini? Kwanza nimeona kwamba wanasema kwamba Fei amekosea, Feisal amekosea. Kama amekosea aliambiwa afate taratibu. Sasa kama kakosea, kwa nini wao wasifate taratibu? Mwisho wa siku wanampigia kwenda kumuomba radhi. Sasa wamsafishe kwamba hakukosea. Mtu anayokosea umuombi radhi.
Kwa kuna thamani zinaombwa sana huko.
Sana sana. We mwenyewe unajua hilo. Hilo sina haja ya kusema mie, we mwenyewe unajua. Wanatumwa watu wanaenda kuomba radhi na nini. Kama kakosea basi wao wafate sheria inasemaje kwa mchezaji alokiuka mkataba. Sasa ukienda tena unamuomba arudi afanyaje, wameishiwa.
Si mwingine ni Mzaramo. Mzaramo, mambo vipi ndugu?
Poa, shwari.
Naona mmoja kati ya mashabiki wa Simba ambao wanatembea sana na timu sasa hivi unaongoza Mzaramo.
Lazima unajua kipenda choroo ula nyama mbichi. Kila unavokaa unavoiona ipo kule, unaona wewe huku unaona kaa unaonewa. Lazima kila iliyopo sehemu na wewe uwepo hapo. Kwa hiyo ile ndio falsafa yetu, sie mashabiki wa kweli.
Mashabiki wa kweli.
Kabisa mashabiki wa kweli.
Prison milioni 30 akishinda mechi dhidi ya Simba.
Sie kila tunayocheza naye ni anaidiwa hela. Kila tunayocheza naye anaidiwa hela. Umeona? Sasa tunawahusia tu wakiaidiwa hela basi waje kupambana kwenye pichi, ni ukweli, lakini sio kuumizia wachezaji wetu. Na hawa wanaoahidi na hakika kabisa wanahitaji kuwaona wachezaji wote wakitembea na magongo. Kama unamuona Peter Banda amenatembea na magongo, Moses Phiri alkadhalika. Kwa hiyo wanataka, lakini labda nikukumbushe nyuma kabisa, kama unakumbuka Abdul Aziz Makame alitaka kumvunja Shomari Kapombe, unakumbuka eh? Alafu mbaya kabisa. Alafu ukiangalia unaona damu ile ni ya kunguni, umeelewa eh? Lakini huyo huyo alienda Bukoba, umemuona kaenda kwa Moses Phiri. Lakini tunaacha hiyo, tunakuja tena na huku kwingine huku Singida alikuwa Paulo Godfrey Nyang'anya boxer, lakini na Deus Kaseke mmoja wapo ndo alomuumiza Banda, alompa magongo, lakini ukiwaangalia wote nao damu ya kunguni. Kwa hiyo ina maana unajua kabisa kwamba Simba akienda kucheza kokote basi atumie nguvu kubwa kushinda, lakini pia tuwe makini na umajeruhi. Kwa hiyo mchezo mchafu unafanyika.
Unataka kusema kwamba kuna watu ambao wanatoa pesa ili mradi kuhakikisha wachezaji wa Simba wanapewa majeraha.
Nimekupa mifano mizuri tu hapo ya kuweza we mwenyewe kuangalia. Yaani unaona kwamba wanavyofanya vile basi watu waende kupambana, ikiwezekana waumize hata wachezaji. Yaani nimekupa mifano iliyo hai tu. Damu ya kunguni ilifanya nini na nini. Umeona? Damu ya kunguni nimekwambia mara ya kwanza Shomari Kapombe zidi ilikuwa mechi nadhani na Namungo, alitaka kuvunjwa Abdul Azizi Makame, Habui huyo, sio? Lakini tukaenda Bukoba, ulimuona Abdul Aziz huyo huyo kaenda kwa Moses Phiri. Lakini tukaenda Singida ukamuona Deus Kaseke au Paulo Boxer.
Mmoja amempa magongo Peter Banda. Kwa hiyo ndo unasema unaziona kabisa damu za kunguni ndo zinafanya mambo hayo. Kwa hiyo ina maana asiye kwenye Simba tunayocheza naye akiwekewa hela hatushangai, kwa sababu tunajua watu wanapigana vipi. Wanahitaji kwamba Simba isisimame vizuri. Na hata unayoona matokeo yetu yaliyokuwa mengi mabaya kutokana baadhi ya wachezaji wa kikosi cha kwanza hakuna, lakini ukiona wale wamekamilika basi uwanjani tunauana kweli.
Uwanjani mnauana kweli. Tuje
Yani mpira utauona vizuri kabisa.
Tuzungumzie Ntibazonkiza kidogo. Saido leo kwenye kikosi cha kwanza, mechi yake ya kwanza anavaa uzi mwekundu katika dimba la Mkapa, anaitumikia kwa mara ya kwanza Simba Sports Club. Hii wana Simba mnaweza kuzungumzia na furaha yenu ikoje baada ya kumuona Saido kwenye kikosi cha Simba?
Tutawaona wengi, lakini wana Simba wote wanapenda udambwi. Wanapenda udambwi, soka safi, biriani, mpira uliotukuka uko pale Simba. Kwa hiyo ina maana ule udambwi wote, vinjonjo, mambo mazuri yanayofanywa na mchezaji yanapatikana pale Simba. Ndio maana leo hii unakaa ukimwangalia kwamba ukikaa unamwangalia kabisa Simba kwenye zile assist, unaona wako wengi, wachezaji wengi wameingia, lakini tofauti na wenzetu. Umeona? Kwa hiyo kila mchezaji mzuri utampata Simba. Ndio maana unaona leo Simba ni nzuri, ipo kwenye mashindano ya klabu bingwa, lakini wote tuliowabeba wameanguka chini kama kutila mnazi. Wengine hawapo kabisa, wengine wapo kwenye majaribio. Kwa hiyo ina maana Simba, ukubwa wa Simba, kwa hiyo kila mchezaji mzuri atacheza, atakuja Simba. Kwa hiyo Saido sio mchezaji mbaya, hata kule alipokuwepo umeona namba zake zilivyo tick. Amefanya nini na nini ambacho kizuri, bodi ile ya ligi inaweka pale juu na yeye yumo kwenye ubao. Kwa hiyo tuna hakika kaja sehemu sahihi, basi atafanya makubwa kuliko aloyafanya huko kulipopita. Si unamuona sasa hivi anapendeza.
Kwambia toka akiwa mtoto ndoto yake ilikuwa ni kuja kucheza Simba na familia yake imefurahi kweli kweli.
Sasa hivi unamuona, ukimwangalia tu unamuona kawa mtoto kabisa, anapendeza, anafanyaje. Kwa hiyo tupe muda tu kwenye pichi tumuone anayoyafanya. Lakini nakwambia kabisa atafanya makubwa makubwa sana.
Bwana kaaga kule kocha Uganda kule Vipers. Za ndani zinasema kwamba tunaweza tukamuona upande wenu.
Sisi tuko tofauti na wenzetu. Sisi na wenzetu tuko tofauti. Kwanza mashabiki wa Simba wengi sio malimbukeni. Mashabiki wa Simba unaowaona wengi sio malimbukeni. Lakini ukikaa kwa wenzetu kama unavyoona, wao ndo wa kwanza kusema mchezaji anakuja alafu aji. Na hakika unajua kabisa na ushawaoji na ushasikia, umeona kwa wachambuzi, umeona kwa nini walikuwa wanamtaja Bobosi. Sasa hivi Bobosi kimya. Ushawasikia sasa hivi wanamsema Bobosi. Kwa hiyo zile unaziona mapafu nani yale mafua ya ndege. Wamekaa tena, waliwahi kuposti mkono ule una tattoo, wakawa wanamuhusisha Inonga Baka Varane. Viongozi wakaambia nyie kuna baadhi ya mashabiki wanakuwa na pressure na nini, wakamtia mpaka 2025. Lakini umekaa ukawaona tena wanakwenda kwa Miquissone. Kelele sasa hivi ziko kwa Miquissone, kwa Bobosi wa Shama. Alafu pia wamehamia kule
Wapi huko?
Akamiko, wanamtaka na yule Kipre Junior, wamehamia kule.
Azam.
Sasa unafikiria walokuwepo hawawafai? Mbona wanawasifia sijui Tuisila Kisinda, Swala Mzee, Jose Morocco, wanaacha wangapi? Wachezaji wanaowataka wengi sana. Kwa hiyo Simba si hatuna ulimbukeni huo. Ndio maana unaona Simba kimya, kasajiliwa yule, au sio? Umemwona Antibiotics akasajiliwa, basi pako kimya. Umeona? Wanabaki wao, Manzoki aji, Manzoki anakuja. Manzoki aji, Manzoki sijui nini, Manzoki sijui mgonjwa, wamebaki wao. Lakini wana Simba unaona. Kwa hiyo sisi ulimbukeni kama wao, hatuna huo. Kwa hiyo kocha kama anakuja, viongozi wetu watatuambia tayari. Wanapomtaja sie kumuonyesha ndo tunasema huyu wa Simba. Lakini yule kusema tetesi tetesi kwenye Simba upati tetesi.
Lakini za ndani zinasemekana anakuja Msimbazi. Sasa umeona mmoja kati ya rafiki yako lakini pia ni shabiki mwenzako mkubwa pia wa Simba Sports, Agi, ameweka kwenye Instagram na kuna viashiria kwamba nyie watu wa karibu kuna tetesi mshazipata.
Kumweka unamuweka, sometime wa Wangogwe unakuwa unawajambisha. Ukiwajambisha pap wanakuwa na. Hata mimi nimemweka Luis leo. Luis nimemweka kwenye peji yangu ya Instagram. Nimemweka amepiga picha na Matola. Nimemposti, lakini sikusema anakuja. Lakini nimemposti. Nikawaona Ngogwe wanatiririka. Haiwezekani, hamuna hela hiyo, wanatiririka. Sio wakimposti Bobosi hatusemi. Tunawaachia tu. Kwa hiyo kama yeye kasema basi amesema tu, kwa sababu sometime unakuwa unawajambisha. Lakini Simba ni kubwa, Na Simba ikifanya kitu inafanya kwa umakini, na pamoja na umakini pia na kwa usiri mkubwa.